Tanzania kaka. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Okay bwana.
Mdukuaji leo mambo yamekuwa sofri hali.
Unajua kuna ule msemo anakuambia mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga mipango siku unataka kula nyama, mwisho siku unajikuta unalala njaa. Lakini kulala njaa kwenyewe, lakini tonge moja ushatia. Unajua katika maisha anakuambia ukikosa kikubwa, basi hata hiki kidogo shukuru. Unajua kuna timu ambayo mpaka sasa hivi limekuwa shirika la ugavi, lakini mimi namshangaa leo kutoa sare anachekelea. Na kama tukiangalia kwenye kundi lake kichwa cha mwenda wazimu. Sasa tuwaambie kila mtu abebe mzigo wake. Mimi najua wale watoto wale kwenye timu yao kule hawana furaha. Wao furaha yao kuona Yanga amefungwa au ametoa sare. Kwa hiyo hayo ndio maisha yao walioyachagua wao wenyewe. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi sisi tusipofungwa tukatoa sare, wewe unataka furaha itoe wapi? Kwa hiyo wanakuambia mechi hii ya leo, wanakuambia mkanda nimeshaisha. Kwa hiyo tumekubali. Ukiangalia magoli ya Yanga na Al Ahly yote ni maeneo yale yale. Kwa hiyo wanakuambia tumemdukunua goli la kwanza, mwisho siku Mwarabu akatumia madhaifu yetu, wanakuambia one mistake one goal, wanakwenda mpaka dakika 90 moya moya. Kwa hiyo yule kapata goli moja na pointi moja na mimi goli moja pointi moja. Kwa hiyo inasema hii imeshaisha, lakini kwenye ligi ya mabingwa nasema no street not surrender, hakuna kukata tamaa kwamba kwenye michezo tutakayobakia miwili, najua kituo kinachofuata kwenye michuano ya ligi mabingwa namfuata Farabat. Farabat kwenye mechi iliyocheza New Amaan Zanzibar nilimnyoa hapa. Alafu tukitoka hapo nageuka na Jessica Kabile. Jessica Kabile kwenye mchezo tuliocheza kwake pale tulitoa naye sare. Kwa hiyo katika michezo miwili tunakwenda kupitia klipu mbalimbali, tumekosea wapi, tunajua tutajipanga kwenye michezo husika. Niliombe benchi la ufundi ende likaangalie video vizuri, wapi tumekosea, wapi tumepatia. Kwa hiyo kwenye yale makosa madogo madogo, najua kwenye mchezo dhidi ya Farabat tunakwenda kumnyoa, akija Jessica Kabile tunakwenda kumnyoa, tunakuja kumnyoa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga wasisikilize milio ya wanakwambia miluzi mingi mpoteza mbwa, watoto wa Mudi mwachani nao jamani. Hayo ndio maisha leo yachagua kuifuatilia Yanga, furaha yao kuona Yanga imefungwa, kuona Yanga imetoa sare. Kwa hiyo wale watuongee nao sana. Acha sasa sisi tuna zetu, tunajua sisi tunatoka Dar es Salaam kule. Kesho tunarudi Dar es Salaam tunawahi Kombolela kwa Mkapa. Mimi najua kesho hamna mpira, kesho kuna Kombolela. Usije abutua kaka kwa pila lile. Kwa pila lile nenda kufuatana kaka. Kwani unafikiri Tanzania hii nani mgawa utamu Tanzania? Nani shirika la ugavi? Mtoto wa Mudi mechi ya kwanza kafa, mechi ya pili kafa, mechi ya tatu kagawa utamu tena. Kwa hiyo ni watu wa kugawa utamu. Sisi kama mashabiki wa Yanga unajua katika maisha wanakuambia ukimwona mpaka mgonjwa anakataa kunywa uji, ujue kashakufa. Lakini mimi mpaka sasa hivi nina pumzi ya kutosha. Tunaona Mwarabu nilivyompelekea moto, watu walikuwa wanasema wewe mnaenda kufungwa, wewe mnaenda kufungwa, wewe halali wa moto mnaenda kufungwa tena. Haya, mpaka sasa hivi japo wanapiga kelele wanajikaza tu, lakini wanajua kabisa Yanga.
Ukiwachungulia unaona.
Nani watoto wa Mudi? Kila nikiwachungu nani sisi hapa? Watoto yani mimi au watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi nikiwaangalia hivi naona wanapanda kimbinyiko Mbezi pale. Kwa sababu kesho ndio ya kwanza mpaka sasa hivi tunasema kwenye ligi ya mabingwa asanteni kwa kushiriki. Sio elewana sijui. Kwa hiyo kila nikiangalia watoto wa Mudi labda watoboe pua, wenyewe wanakuambia tunatoboa, labda watoboe pua.
Bwana, mchezaji gani ambao amekuvutia sana?
Kwenye klabu ya Yanga au kwenye klabu ya Yanga? Naweza nikasema mimi unajua sipendagi kusema mchezaji mmoja mmoja. Naweza nikasema wachezaji wote wamejituma, ingawa zilikuwa zinafanyika one mistake. Unajua katika mpira miguu kuna sometime mpira unakaa, sometime unakataa. Kwa hiyo katika mchezo wa leo naweza nikasema wachezaji wote wameperform vizuri, lakini sema ni makosa madogo madogo ambao wazungu wanapenda kuita one mistake one goal. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji waende kapitia kila alo nivutia zaidi. Naweza nikasema Okello kwenye zile